Ukimwona kwa mfano chura ambaye ana rangi zinazong'aa, wale wanakuwa kama green, huyu ana sumu kali sana. Manake hiyo sumu ndio inamsaidia yeye kujiweka hivi. Ukiona yuko hivi anajika kama freji yake ya mawe. Ukiona kitu kinang'aa sana cha Kichina au hakina thamani. Bwana asifiwe. Sasa wewe usiwaambie watu tatu niling'arishe na paka mafuta yangu ya Oliva. Oliva jina la mtu. Najipaka mimi na meremeta, nikifunga kibanio changu kimefanana na viatu. Haya. Value. Hata kama uko wewe na mkeo na mmeo na watoto wenu mmekaa pale ndani hivi, mnang'ang'ana kula bamia tu ili mlegeze jointi. Kila saa mnakula tu bamia ili mjenge nyumba. Hiyo maisha si nzuri. Pia jifunzeni kula vizuri. Biblia inasema utakapoingia katika nchi nikupayo, ukala, ukawanda, alafu ukajenga nyumba. Sasa sisi tunakonda kwanza, ndio tunajenga. Tofauti usiku na mchana, usingizi na kifo, tofauti vitu. Biblia na sisi tubadilike. Bwana asifiwe. Hii standard ama mnasema standard, kucha paka rangi ya standard. Sio rangi inatengenezwa hapo River Road Kenya, za ajabu ajabu tu zimepakwa hapo, hazikauki haraka. Ukitoka kule utafikiri umetoka kuua mtu. Kila mahali huku kuna rangi, kila mahali. Zikauki. Kwenye ice umepanda, umetandaza mikono kama ice ni ya kwenu, ili kucha zikauke. Ama na gari chako umetoka, umedrive gari, umeweka mafuta yako shilingi 8,000, alafu umedarizi kucha, umechora matawi ya minazi, alafu unaendesha gari, umetoa mkono nje ili ukauke. Watu wanasema huyu mama, huu mkono nje muda wote, tangu kule chini PPF ameutoa tu mpaka huku, kumbe unakausha rangi. Ifike mahali sasa badilika jamani.